Na sabra bimanzilati liman karas ala jasad, mtu aliye na subira na akawa na imani, subira kunako imani ni kama kichwa kunako mwili. Wala khaira lijasadi la rasa laha, hakuna khairi ya mwili usiokuwa na kichwa. Kwa hiyo wakati unafanya subira ndio wakati sharia inakutaka uamrishe mema, ukataze maovu. Juzi nazungumza na vijana wangu, wananiambia pale sokoni kuna mizinga. Shekhe, wewe hujui mizinga ni nini? Mizinga ni wale kuku waliofia kwenye tenga, wale asubuhi wao wanakusanywa, alafu wanapigiwa kina mama simu, wanakuja kuwachukua, wanauzia bei 6,000, 7,000, alafu wale kina mama wanatengeneza, ndio unaona wanauza kuku. Maneno haya niyasikia mpaka nikasikia mwili kama manyoya yamesimama. Kuku wamefia kwenye tenga, wanauza 7,000, 6,000, wale wanaonunua wanaotengeneza wanawauzia watu wa barabarani na wengine mahotelini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanawalisha watu nyamafu, wameshaingia mizinga hiyo. Jamani, kwa nini Mungu asituadhibu? Sababu ipi itafanya Mungu atunusuru sisi? Umma huu umma hatari, kizazi cha nyoka, umma usiokuwa na huruma, umma usiojali maisha ya mtu mwingine, umma ambao dawa imeexpire, mtu anaondoa zile tarehe, anabadilika lebo nyingine, dawa nzuri itakusaidia, unakunywa dozi wala hauponi, kumbe dawa imeexpire. Kwa nini Mungu asituletee mabalaa? Kwa nini tusiishi kwa shida? Yote haya tunayafanya, mengine tunayafanya kwa sababu ya upambe, wengine kwa sababu ya maslahi madogo madogo ya kidunia. Lakini siku moja hii ya kurudishwa kwa Mola wako kaburini, utakuwa peke yako. Tazama umeandaa nini. Bila hivyo, ndugu zangu, hatuwezi kupata nusra.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.